Kwa taarifa hiyo, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kwa mara nyingine ametoa onyo kali kwa wahubiri potovu akiahidi kuwafuatilia vikamilifu. Kauli hii inajiri wakati ambapo serikali inatarajiwa kuanzisha awamu ya tatu ya ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola kuanzia hapo kesho. Sami Adika ana maelezo zaidi.
Akihudhuria ibada katika kanisa la Kenya Assemblies of God eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amewaonya wahubiri dhidi ya kuendeleza dhana potovu.
Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people.
Huku Wakenya wakisubiri uchunguzi wa Shakahola, Kindiki ametangaza kuanzisha awamu ya tatu ya ufukuzi ya mili katika msitu huo, huku idadi ya mili iliyofukuliwa ikiwa 242 kufikia sasa.
Wakati tulikuwa tunafunga awamu ya pili, tulikuwa tumeona makaburi ya halaiki 10, lakini tumeona makaburi ingine ya halaiki zaidi ya hiyo 10. And at the moment we are looking at about 22 mass graves.
Akirejelea upinzani na serikali, Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa usalama wa taifa umeimarishwa vilivyo na hamna haja ya kugawanyika kisiasa.
Anybody who tries to use violence to get political, social, economic outcomes, that person, we will deal with them with finality and ruthlessness never seen in this country before.
Wakati huo huo, Wizara ya Usalama imemzuia mchungaji wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero dhidi ya kuendesha mkutano wa Injili katika kaunti ya Machakos kwa madai kuwa anachunguzwa kwa sasa na hakubaliwi kuendesha mikutano sawia. Ni uamuzi unaopingwa vikali na mawakili wake pamoja na askofu wa kanisa la Maximum Miracle Center Pius Mwiru.
They issued permits, everything was in progress, and they have now stopped. The next meeting, which is going to happen in Nairobi, we believe Pastor Ezekiel is going to reach his congregants in Nairobi so that he can be able now to reach out to them, even as we fight in court.
Waziri Kindiki akiwekwa kwenye mizani kutokana na juhudi zake za kudhibiti makanisa, Wakenya wamesalia kutazama jinsi serikali imeendesha shughuli hii, kwani kufikia sasa kando na Paul Mackenzie ni mchungaji Ezekiel Odero pekee ndiye anayechunguzwa kwa kina. Samedika, Look Up TV.